Mimi nipinge kipimo kinanihusu nini? Mimi najua watu wanatengeneza kwa malengo fulani. Wewe tetea tu biashara yako, kazi yako, lakini tengeneza hoja. Hoja inavunjwa kwa hoja, tafiti kwa tafiti. Usikurupuke tu unanipigia simu au unapinga vipimo vyetu. Acha uzuzu, hamna elimu ya kutengeneza vipimo. Nyewe mnafuata yale wanaowaletea wale wanaowaongoza. Kwa hiyo kuwa makini na mimi juu ya jambo hili, najua ninachofanya, nafanya ninachojua. Kwa hiyo nikawa namuonesha, lakini dhamira ilikuwa ni vitu viwili tu. Nimevisema wakati nafanya hicho kitendo. Dhamira, tunawezaje kupata second line ambao tunaiandaa chai, ambao vinaofanya chai hiyo ni viungo, lakini kinachokoleza chai hiyo ni kitu kinapatikana au ni majani yanayopatikana, ni maarufu sana, lakini yashamiri au yanajitokeza kipindi cha mvua. Sasa nilitaka kuona, na namshukuru sana rafiki yangu kuniletea hiyo Unigold ambao wao wanaiamini. Mimi sio muumini sana wa jambo hilo, kwa sababu unajua mengi juu ya hilo, sitaki kuzungumza kwa sababu sio kila neno linasemwa, hasa Afrika, hasa Tanzania. Nikamwambia mimi naamini hichi. Hichi sikiamini au na mashaka nacho kwa sababu 17, lakini sioni sababu ya kusema kwa sababu sina muda huo wala sina programu hiyo. Mwenyewe unatakiwa ujue. Sasa tunaweka damu kwenye vipimo viwili na kile ninachokiamini mimi cha tatu, kile ambacho hatukuweka damu kipimo cha 4. Tusubiri majibu. Mimi nimekaa kwenye kiti changu, yeye kakaa kwenye kiti chake, tumeweka damu, tunasubiri majibu wote. Na kijana alikosea tu, tulitakiwa tuende live kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tukaenda live kidogo, lakini YouTube itakuwa imeshapanda na itaeleweka vizuri, na nimewambia watume kwenye mitandao yote. Dhamira ilikuwa ni moja tu, lazima ufanye uhakiki wa kile unachopimwa. Kama ukufanya uhakiki, unaweza ukapata majibu ambayo sio. Kwa nukta zilikuwa mbili. Nukta ya kwanza, kwa nini kipimo kinachotoka kwenye boksi moja kina tarehe tofauti tofauti kitoe majibu tofauti? Hiyo ilikuwa ni nukta ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nathibitisha hilo. Kwa tulivyopata kipimo kizuri, maana boksi jipya, na tumechana, tumetoa, tumepata majibu tofauti. Kwa hiyo mgonjwa ana hiari achukue jibu gani linampendeza yeye kutokana na majibu yaliyoonekana. Lakini ninachokiamini mimi, tumepata wiki ndani ya dakika 20, si mstari, ni kimvuli. Na kwa uzoefu wangu mimi ni kuisafisha damu tu. Maana yake mtu huyu aidha alikula karanga muda mrefu au vitu vya kemiko ambavyo vimechafua damu yake, lakini kwa uzoefu wangu mimi taulo yake kubwa ina shida, na nilipomuona kwamba tumbo lako haliko sawa. Bahati nzuri mimi na chai yangu napenda kuinywa, nitakusaidia wewe, so wewe uko kwenye hatari zaidi. Sasa kipimo kimoja ambacho hatukuweka damu kimetoa negative. Kwa nilikuwa nathibitisha ile tafiti yangu kuwa hatukurupuki wala hatuna haja ya kupinga. Desturi yangu mimi nikipata kitu kilichofanywa na mtu kutoka aidha Amerika, hasa Amerika au Canada au Uingereza.